Tusonge mbele na tusikilize taarifa hii ambapo familia ya mwanasiasa ambaye amekuwa kiongozi wa upinzani muda mrefu Kizza Besigye inataka serikali ya Rais Yoweri Museveni kumwachilia baada ya kusemekana kuwa alikamatwa akiwa hapa Nairobi na kupelekwa Uganda. Mkewe kupitia kwa mtandao wa X amesema ni makosa vyombo vya dola kumshikilia Besigye bila sababu maalum. Gazeti la Daily Monitor la Uganda limezungumza na washiriki wa karibu wa Besigye na kudai kuwa anazuiliwa katika makazi ya jeshi. Lakini je, huyo Besigye ni nani? Paul Nabiswa anatuarifu.
Kizza Besigye amekuwa mpinzani wa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwa dahari ya miaka na alianza kumpinga katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2006. Hata hivyo, kiongozi huyo wa FDC amekuwa akikamatwa mara kwa mara wakati wa uchaguzi na hata nje ya vipindi vya uchaguzi na utawala wa NRM ambao umekuwa uongozini tangu aliposhika dola Yoweri Museveni mwaka 1986. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2011 nchini Uganda, Besigye alianzisha kampeni ya kutembea baada ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu mwaka huo.
And I found our colleagues had got very reliable information, collaborated information, that there was a house where the operation of rigging the elections is centered.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016 aligombea pia urais kupitia chama hicho, lakini hakufaulu. Yoweri Kaguta Museveni alitangazwa rais na mara nyingi amekuwa akifungiwa kwake. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2021 hakushiriki na mpinzani mkubwa wa Museveni alikuwa Robert Kyagulanyi maarufu kuwa Bobi Wine, ambaye pia alishindwa na Museveni kwa mujibu wa tume ya uchaguzi ya Uganda. Sasa habari za kutekwa kutoka Nairobi alikokusudia kuhudhuria hafla ya uzinduzi wa kitabu cha mwanasiasa Martha Karua ni jambo ambalo limezua gumzo kubwa Uganda. La muhimu kutaja ni kuwa Besigye na Museveni walikuwa marafiki wa kufa kuzikana na walipigana vita vya msituni kumwondoa rais wa Uganda wakati huo Milton Apollo Obote. Paul Nabiswa, NTV.